Kila siku nikiwa kwenye majukumu yangu, nilikuwa napata simu nyingi sana za wateja kuhusiana na kupata vitu vidogo vidogo vya nyumbani, mboga mboga, kupata matunda, viungo na kadhalika kutoka sokoni. Lakini nikawa nawaza hii itakuwaje? Nikasema hapana, kabla ya kutoa majibu niende sokoni mimi mwenyewe nikaangalie hali ya soko, vitu gani vinahitajika, vinapatikanaje na kwa gharama ipi, ili niweze kuja kuambia wateja wangu kwamba akiweka kiasi hichi cha pesa anaweza kupata hichi. Hapo ndipo nikaamka na idea yangu ya kwenda sokoni. Nikafika sokoni nikasema wow, hii kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa ni viko fresh lakini vinakuwa kwa gharama nafuu. Nikaanza kutembelea vitu mbalimbali, nikatembelea nyanya, nikatembelea bamia, nikatembelea vitunguu, kitu ambacho ni muhimu sana nyumbani, nikatembelea dagaa nyama. Vingine nikawa najaribu kununua, nikasema ngoja ninunue hichi kwa shilingi 1000 napata kiasi gani? Hebu ninunue hichi kwa shilingi 2000 napata kiasi gani? Hichi kwa kilo napata kiasi gani? Basi nikaondoka nikaishia hapo na idea yangu, nikasema okay fine, kumbe hichi kitu kinawezekana. Ngoja niweze kurudi ofisini, niweze kukaa chini na kupanga vifurushi, wateja wetu wanaweza kukipata kitu hichi kwa uwezo wake mwenyewe.